Ebana, leo acha nikusogezee mchongo ambao ulikuwa huujui, basi leo acha nikusanue kikubwa zaidi. Kuna wakati unahitaji kujizuia kusema hata kama utakuona mjinga. Kuna watu wengi wanatarajia upoteze kabisa mwelekeo au useme na ufanye mambo ya ajabu. Sasa acha nikwambie kitu kimoja, washangaze kwa kutofanya yale ambao wanayatarajia. Waambie sitapaniki na wala sitafanya maamuzi au kusema kitu ambacho nitakuja nijijutie. Sasa leo acha nikupeleke katika ukurasa wa Hollywood kule nchini Marekani kuweza kujua moja kati ya story kubwa kabisa ambayo moja kwa moja itakuwa inamhusisha moja kati wa legendary wa filamu kutoka pale nchini Marekani. Namzungumzia Rambo ambayo amefanya vizuri sana kwa takribani miaka kadhaa katika wigo ule wa Hollywood kule. Sasa leo unaambiwa Sylvester Stallone ambaye alizaliwa tarehe 6 Julai mwaka 1946 huko New York, Marekani. Sasa kipindi cha nyuma Stallone alikuwa mpambanaji kwenye maisha yake ambaye kila siku alitamani sana kuwa mwigizaji mwenye jina kubwa sana nchini Marekani. Alipokuwa akiishi na mkewe, kuna siku alimuibia mke wake vitu vya dhahabu na kisha kwenda kuviuza. Waligombana mno mpaka kuachana. Maisha yake kwa ujumla yalikuwa magumu sana, na mwisho wa siku akajikuta akiwa mtu asiyekuwa na mbele wala nyuma. Hata pakulala pia Rambo alikuwa hana, lakini pia hakuwa na pakuishi. Alilala katika kituo cha mabasi yani New York kule kwa siku 3 mfululizo. Hakuwa na fedha, hivyo hakuweza kulipa kodi wala kununua chakula. Baadaye alipoona maisha magumu, akaamua kumuuza mbwa wake katika duka moja la pombe kali pale nchini Marekani. Alikuwa ndani huku akisubiri mteja yeyote atakayeingia ndani na kumuhitaji mbwa yule angemuuza. Sasa sababu kubwa ya kumuuza mbwa huyo ni kwamba hata hela kumnunulia chakula hakuwa nayo kabisa. Baadaye akafanikiwa kumuuza kwa dola 25 tu. Alipopewa fedha akaondoka huku akilia, kwani bado alikuwa anampenda sana mbwa huyo, ila kwa sababu maskini hakuwa na jinsi. Baada ya wiki mbili akawa na mpambano wa ngumi kati ya Muhammad Ali na Chuck Welper. Kila alipokuwa akiangalia ule mpambano akajikuta akishikwa na hali ya kutaka kuandika skripti kwa movie aliyoipa jina la Rock. Aliandika skripti kwa mara 20 bila kulala. Alipomaliza akataka kuiuza. Watu walipoona ni nzuri wakataka kuinunua kwa dola 125,000, zaidi ya shilingi milioni 150 za Kitanzania. Kabla hajaiuza akawapa wanunuzi wake ombi lake kwamba kama wanahitaji basi yeye aigize tena awe muhusika mkuu, yani Starling, ambaye humo alimpa jina la Rock. Studio akasema hapana, walikuwa wakimuhitaji mwigizaji maarufu ili wakiuza basi movie hiyo au filamu hiyo waweze kujipatia fedha nyingi zaidi. Walimwambia kwamba haustahili kuigiza kwa kuwa alionekana ni mchekeshaji na mwenye kuchekesha sana Mr. Rambo. Akawaambia kama walitaka basi aondoke. Akaondoka kweli kwenda mtaani kutafuta maisha. Baada ya wiki chache akaitwa tena studio, ikamwambia kwamba ingempa dola 250,000 kwa ajili ya skripti, akakataa. Walimpandishia dau mpaka dola 350,000, bado aliendelea kukataa. Wakamwambia walichokuwa nacho wakikihitaji ni filamu yake na sio yeye. Naye akasema bila kuigiza muhusika mkuu kwenye movie hawauzi. Baada ya kipindi fulani studio ikakubali kumpa dola 85,000 kwa ajili ya skripti na kumwacha naye aigize kama Rock ambaye ndiye muhusika mkuu kwenye hiyo filamu. Filamu ilipotoka ikashinda kama movie bora ya mwaka, muongozaji wake akapokea tuzo ya Oscar kama muongozaji bora na pia kama filamu iliyoandaliwa vizuri. Hata ya Stallone alichaguliwa kuwania tuzo ya mwigizaji bora. Mbali na hiyo, filamu hiyo iliingizwa filamu bora za kipindi chote nchini Marekani. Kumbukwe pia tunayemzungumzia hapa ni wa kumwitaga Rambo, ambapo kimsingi tu unajua alifanya nini alipolipwa dola 85 baada ya kuuza ile skripti. Stallone alimpenda sana mbwa wake. Kitu cha kwanza kabisa akaenda kumnunua tena, akaenda tena katika lile duka la pombe kali, akaanza kumuulizia yule jamaa aliyemuuzia mbwa. Alisubiri kwa siku 3. Katika siku ya 3 akafanikiwa kumwona yule jamaa aliyemuuzia mbwa wake, akaja dukani huku akiwa na mbwa huyo. Alichokifanya Stallone ni kwanza kumuelezea jamaa sababu iliyomfanya kumuuza yule mbwa, kwani ugumu tu wa maisha. Ila katika kipindi hiki alimhitaji mbwa wake amnunue kwa gharama yoyote ile. Jamaa akakataa kumuuza. Stallone akampa jamaa dola 100, jamaa akakataa. Akampa dola 250, jamaa akakataa. Akampa dola 500, jamaa akakataa. Akaamua kumpa dola 1000, jamaa akakataa. Amini usiamini, Stallone alimnunua mbwa wake kwa dola 15,000 huku yeye akiwa amemuuza kipindi cha nyuma kwa dola 25 tu. Na mwisho wa siku Rambo au Stallone alimchukua mbwa wake na kuondoka naye. E bwana, ilikuwa ni moja kati ya story kubwa kabisa kutoka pale Hollywood, inazungumzia kutoka pale nchini Marekani, ambako leo tumemzungumzia mzee mkubwa, namzungumzia Rambo, ambako kimsingi tu jamaa amehaswa sana katika swala zima la movie. Lakini pia cha leo ni kuacha na funzo ambalo kimsingi tu Rambo aliaswa sana, lakini pia mpaka leo hii Stallone yule yule aliyekuwa akilala mtaani na kumuuza mbwa wake kwa sababu tu hakuweza kumnunulia chakula, na ni mmoja wa waigizaji wakubwa sana wenye fedha nyingi hapa duniani. Sasa we kama ushawahi kuvunjika moyo, ni kitu kibaya sana. Ushawahi kuwa na ndoto nzuri, ndoto ambayo ilikuhamasisha kabisa kutimiza ndoto zako, lakini baadaye ukavunjika moyo na kuona hautoweza. Ndugu yangu, waliofanikiwa pia walipitia huko huko. Watu watakutafuta na kutaka kukukatisha ndoto zako. Usikubali, pambana, amini kwamba kuna siku utashinda na kuwa bora duniani. Utakuwa na heshima na kila mtu atatamani kufikia pale ambapo umefikia. Cha msingi, mtegemee Mwenyezi Mungu, ndiyo mweza wa kila kitu. Bwana, kulingana na hicho ambacho tumekizungumzia siku ya leo, sio mbaya pia ukaacha comment yako. Na hii ni Ananias Edgar TV, mimi naitwa Clarence Aldo. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na magonjwa sugu, magonjwa ya moyo, figo, pressure na mengineyo mengi yaliyoshindikana, fika Father Gate Clinic iliyopo Mbezi Beach Africana.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Father Gate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Getty, Father Getty,